Hili ndilo neno lake la kwanza alilolitamka kocha wa klabu ya Young Africans mara tu baada ya kutambulishwa. Alifanya mahojiano huko nchini South Africa, na haya aliweza kauli yake au neno lake moja ambalo alitoa aliweza kuzua mjadala mkubwa kwa mashabiki wa Young Africans, wadau wa soka, hata wachambuzi. Leo tunataka tudiscuss kauli yake hiyo kwa kina aliyozungumza, au kauli yake ya kwanza kocha huyo mpya wa klabu ya Young Africans, licha ya ugumu wa jina lake kulitamka, kila mtu ana namna ya utamshi wake, lakini unaweza kusema tu kwa uzuri tu kuepusha longolongo nyingi, sema tu kocha mpya wa klabu ya Young Africans kutoka South Africa. Lakini kabla hajaanza kulisikiliza neno lake hilo alilozungumza la kwanza na kulidiscuss kwa kina, mimi ni Hassan Sadam, ninaye Florence Renatus. Nikupe tu taarifa njema, Yas kushirikiana na Data Sports wanakuletea ruta safi za 5G ambazo zinapatikana kwa 250,000. Unaweza kujipatia 5G ruta yako ambayo unaendelea kufurahia internet. Na maisha kwa sasa bana yamebadilika, kila kitu kinaendeshwa kidigitali. Huwezi ukamsikiliza huyu kocha mpya anavyotamkwa na mambo mengine kama huna internet ya uhakika. Na internet ya uhakika ni Yas ambayo inapatikana hapa hapa Data Sports. Namba zinapitishwa hapo chini, unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia ruta yako safi ya 5G. Florence, kila mtu analitamka jina lake la kocha wa klabu ya Young Africans. Sasa sisi wengine ambao bado hatujalikalili vizuri tunaepusha mambo yasiwe mengi, tunasema kocha wa klabu ya Yanga. Wewe je?
Manqoba Mngqithi.
Manqoba?
Manqoba Mngqithi.
Ndugu mtazamaji, unaweza kumsikiliza vizuri Florence na ukaweza kulitamka vizuri kwa usahihi. Mimi bado naendelea kuendelea kujifunza taratibu. Miongoni mwa kauli ya kocha baada ya tu kutambulishwa na klabu ya Young Africans, kumbuka alitambulishwa majira ya usiku, alikuwa kwenye mahojiano na chombo cha habari huko nchini South Africa akiwa akiendelea katika michuano ya kombe la dunia. Miongoni mwa kauli yake ambao kubwa aliyozungumza ndio imezua mjadala mkubwa sana kwa wadau wa soka, mashabiki wa Young Africans wakiona sasa hapa Young Africans tumempata kocha. Huenda mtu akaja ibahatika kuisikiliza hiyo kauli kutokana kwamba
Na kwa sababu hatuna uwezo wa kuiweka sauti au video kulingana na masuala mengine ya haki ya umiliki.
Ndio.
Utamsomea tu kile ambacho mtazamaji, kile ambacho kimezungumzwa kwa namna ambavyo waandishi wa habari tumeweza kukiandika. Some tu taratibu.
Kukiandika, yes. Yeye alisema nimejiunga na Young Africans kwa sababu inataka kurejea kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Nitafurahi kupata changamoto mpya. Yanga ni kama moja ya klabu kubwa zenye matarajio makubwa barani Afrika. Nitahisi wachezaji kufikia malengo au nitawatumia wachezaji kufikia malengo. Kabla ya kujiunga na Young Africans aliwahi kufanya kazi huko Kaizer Chiefs na watu wakawa wanamkinai kwa kauli mbalimbali akizungumza, lakini kwa sasa anasema Young Africans ni sehemu sahihi. Kwa kauli yake moja kubwa ambayo unaweza ukasema ukimsikiliza leo kocha wa klabu ya Young Africans baada ya kutambulishwa, moja ya malengo yake makubwa Florence, usinitafute ubana, usinitafute ubana maana matamshi ya hilo jina.
Manqoba Mngqithi.
Miongoni mwa kauli yake moja kubwa ni kwamba anataka kurejea kimataifa binafsi kama kocha. Malengo ya kocha kwanza, yeye kwamba anataka kurudi kimataifa baada ya kufanya kazi vizuri akiwa na Mamelodi Sundowns kwa nyakati tofauti tofauti, baadaye akaenda Red Gunners ambako amemalizika msimu kabla ya kutambulishwa na Young Africans.
Golden Arrows.
Tuanze na hii kauli Florence ya kocha. Kwanza binafsi kocha, kabla hajamzungumzia Yanga na kila anachokihitaji, kocha binafsi anahitaji mafanikio klabu bingwa barani Afrika.
Anahitaji kurudi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu anakuambia natamani kurudi ili nione nini ambacho naweza nikafanya katika michuano hiyo.
Ndio. Ndio.
The last time ameshiriki Champions League ilikuwa ni 2024 akiwa kama kocha wa Mamelodi Sundowns wa muda baada ya Rulani Mokwena kuondoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, na mechi yake ya mwisho nadhani ilikuwa ni against FAR Rabat, anapata sare ya 1-1, na baada ya hapo 2024 Desemba up to now unazungumza zaidi, tunaenda kama miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, miaka miwili 2026, no, mwaka mmoja na nusu tuseme.
Ndio. Miaka miwili, miaka miwili. Mwaka mmoja na nusu kwa sababu bado kabila hajakamilika.
Yes, kwa ni muda mrefu toka acheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo katikati ndo akaenda Golden Arrows ambayo ndo ametoka kaja kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans, ndio.
Kwa hiyo kwenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni jambo la kwanza.
La kwanza.
Jambo la pili ni kucompete katika michuano hiyo.
Ndio.
Si unaelewa vizuri? Champions League ni tofauti na CAF Confederation, ni tofauti na CRDB, tofauti na Ligi Kuu ya Tanzania, tofauti na Muungano Cup, sijui nini nini Cup hizo za Zanzibar na michuano mingine. Ni michuano ambayo unaenda kukutana na mabingwa wenzako, sawa?
Mingine ndio. Ndio.
Timu ambazo zimewekeza kweli kweli kwenye swala la mpira wa miguu.
La mpira wa miguu.
Si utakutana na Pyramids, si utakutana na hawa hawa Mamelodi Sundowns, sijui akina nani, akina Orlando Pirates, mabingwa wa huko Afrika ya Kusini. Timu ambazo ukiweka bajeti yao ukaweka na ya kwako, Yani mpo katika level mbili tofauti.
Ndio. Tofauti.
Sio, unanielewa? Manake unazungumzia kitu kingine ambacho amekizungumza kocha Manqoba kwamba unahitajika nipate wachezaji bora ambao wataweza kunisaidia kuweza kulitimiza hilo lengo.
Ndio. Ndio. Lengo lake, lengo la kocha ndio.
Sio, unanielewa? Yaani unahitaji materials zenye uwezo wa kucompete vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya kimataifa.
Na ndicho ambacho amefanyaje? Amekizungumza kwamba tutasajili wachezaji bora ambao wataweza kusaidia katika michuano hiyo.
Amekizungumza. Ndio.
Bahati mbaya zaidi watu huwa wanaangalia zaidi malengo.
Hayo Ndio.
Mimi huwa mostly naangalia zangu progression ya jambo. Yaani mimi ili niweze kufika sehemu fulani, siangalii kwa nini sijafika, naangalia kwanza progression ya kwenda kulifikia lile jambo langu inaendeleaje.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa? Progression ndio itakuonyesha kwamba unaweza kufika au hauwezi kufanyaje?
Kufika.
Kufika. Young Africans watu wanaweza kawa wana underrate sana inapofika swala la michuano ya kimataifa. Lakini ni wa remind ndani ya misimu hii mitano tunaozungumza, Young Africans kuna msimu ambao wamefika finali ya CAF Confederation.
Ndio.
Kuna msimu ambao Young Africans wamecheza mpaka quarter final ya CAF Champions League, si ndio?
Ndio.
Young Africans ndio timu ambayo imecheza back to back group stage kutokea katika nani ardhi hii ya Tanzania mara tatu mfululizo, kitu ambacho hata ambaye tumekuwa tukimuona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa Simba Sports Club hajawa na tunasema haja manage kuweza kulifanya hilo jambo la kurudi kwenye Champions League mara tatu.
Mara tatu. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kabla ya misimu hii mitano ya Yanga, turudi misimu mingine, tutoe mitano, unaitafuta Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa, michuano ya kimataifa, pengine ingekuwa ni ngumu kuweza kuipata hata kwenye timu 30. Sio, unanielewa? Lakini leo tunaizungumza Young Africans ambayo kwenye zile timu 20 au 10 na zinazofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa sasa hivi, hauwezi ukaacha kufanyaje?
Yupo nafasi. Kuikosa Young Africans
Kuwaweka. Kwa hiyo baada ya hicho kitu ni progression ambayo hata kocha Manqoba anajua ya kwamba hapa ndiko ambako Young Africans walipo. Kwa hiyo the next season, ili tuseme sasa Yanga tuseme kimataifa Yanga amecheza au amerudi vizuri, kwanza jambo la kwanza ni kurudi kwenye group stage.
walipo.
Hicho ni kitu cha kwanza. Sio, unaelewa vizuri?
Nambari moja ndio.
That's why hata rais wao kipindi kile anasema malengo yetu ni kucheza group stage. Hakuwa mjinga, alikuwa anajua nini ambacho anafanyaje, anakizungumza. Kwa hiyo target ya kwanza kurudi kwenye group stage.
Anakitarget.
Baada ya hapo sasa ndo anza kutengeneza mkakati mwingine wa nyie kutoka kwenye group stage kwenda hatua inafanyaje inayofuata.
Inayofuata.
Haya yote unaweza ukayafanya kama utaweza kupata wachezaji bora ambao wataweza vizuri kushindana katika michuano hiyo ya kimataifa.
Ya kimataifa.
That's why baadhi ya sajili ambazo zinafanyika unasikia mtu anasema sasa huyu anaweza kucheza vizuri kimataifa, si unanielewa vizuri? Kuna mchezaji hapa katikati alivuma sana, watu wakawa wanasema huyu sasa huyu hii sio material ya CAF, si unanielewa? Yaani kuna watu, kuna levels za wachezaji ambazo watu wanaziona huyu anaweza akacompete kwenye Champions League, huyu hawezi kucompete kwenye Champions League.
Champions League.
Yaani watu wameshawekea madaraja, kitu ambacho
Yaani wana quality tu ya mchezaji kwamba ukimtazama mchezaji fulani huyu hapana, huyu kwenda ya kimataifa.
ukimtazama unaona huyu ni ngumu kuweza kuperform vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hilo neno ni ngumu sana kumuona anaweza kuperform vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Haliji tu kwa sababu ni neno, linakuja pia kutokana na wakina nani unaoenda kukutana nao kule.
Kule kimataifa.
Si unanielewa? Yaani ingekuwa kwenye Champions League unakutana na timu kama Mashujaa, Mtibwa, sio kina nani, ni easy, si ndio? Ufanyeje kushiriki hiyo michuano kwa aina yoyote yule mchezaji ambaye unafanyeje unamhitaji, si ndio?
Unakuwa naye
Lakini ni michuano ambayo inakuwekea level ya mchezaji ambaye anahitajika ili kuweza kucompete vizuri katika michuano hii.
katika level ya ushindani.
Kwa hiyo neno kauli ya kocha Manqoba inakupa imani kwamba inawezekana the next season Young Africans wakafika wakafanya vizuri au wakatengeneza kikosi bora ambacho kinaweza kikashindana vizuri katika michuano ya klabu bingwa.
Umezungumza vizuri Florence, ambalo swali langu yani maana ina maana maswali yangu yote mawili umeunganisha. Nataka baada ya malengo ya kocha, kile kilichokufuata ni klabu kama Young Africans ambao umeielezea vizuri tu kwenye progress yake kwa miaka hii imekuwa ikifanya vizuri. Kinachohitajika zaidi sana kikubwa ili kocha malengo yaweze kutimia, miongoni mwa kauli yake ya mwisho anamaliza kwamba nitawatumia wachezaji kama daraja la mimi kurudi kimataifa. Hiyo ndo kauli ya kocha. Tunarudi, mtu anaweza kukuuliza swali Florence. Leo kocha ametoka South Africa, raia wa South Africa. Wachezaji waliosajiliwa ni Gamar kutoka Mashujaa, amesajiliwa Musa kutoka klabu mbalimbali na baadhi ya nyota ambao bado wanaendelea kutambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans.
Mohamed Musa naye.
Huu unakuwa ni mchanganyiko wa nyota mbalimbali ambao ndani unakuja kuweka sehemu moja na unahitaji mafanikio within tournaments ambayo inachezwa ni mechi moja. Ina maana tunavyozungumza mechi inaanza kwenye preliminary round ni mchezo wa kwanza, ukishindwa unatoka, mchezo wa pili.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa
Hapa ipoje?
Kinaitwa pre-season.
Pre-season.
Yani timu yoyote ile bora duniani huwa inaenda pre-season kwa zaidi hata ya mwezi. Sio, unaelewa vizuri? Yani wanafanya usajili, wanafanya usajili, baadaye kocha anawachukua wachezaji wanaenda zao pre-season.
Unatosha kabisa.
Na mara nyingi pre-season unakuta timu hazifanyi katika nchi, yani wamezoeleka kuwepo hapo. Wanatafuta atmosphere nyingine ya tofauti. Sawa? Unaenda kule, mwalimu anaweza akatumia hata wiki kuobserve kila mchezaji namna ambavyo anafanyaje?
Anacheza.
Anacheza. Si unanielewa? That's why kocha anaweza kuwa na wachezaji wengi, lakini ushawahi kujiuliza kwa nini kocha ndani ya wachezaji 30 anapata wachezaji 11 tu wa kucheza? Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni priority kwa kocha ni kutazama kila mtu namna gani ambavyo anafanyaje? Anacheza.
Anacheza.
Baada ya kujua kila mtu anacheza vipi, mimi sasa kama kocha ndio natakiwa nifanye nini kwa hao wachezaji ili niweze kuaccomplish missions ambazo ziko mbele yangu.
Mbele yenu.
Sio kama unapata picha vizuri, eh? Kwa hiyo anaweza akasajiliwa Mohamed Musa, akasajiliwa nani Gasa, amesajiliwa nani huyu Abushiri, all players ambao unawafahamu wewe.
Najaribu kupata Gasa.
Sasa hivi kuna winga mwingine Young Africans wanahusishwa naye, all players wanaweza wakasajiliwa then wakachukuliwa wakawekwa kwenye timu.
Yofti Tiama ambaye tayari.
Mwalimu yeye ndo anajua ya kwamba yeye sio kwamba hajui, ana muda mchache wa kutengeneza timu aingie mzigoni, si unaelewa? Analitambua hilo. Kwa hiyo ni lazima uwe na plan ya kwanza ya kwamba hii ndio ninaanza nayo, yaani hii ndio gia yangu ya kwanza na hawa wachezaji. Hapa katikati tu gari litachanganya vizuri, afu kila mtu atakaa kwenye mfumo, afu tunaendelea mbele.
Tunaendelea mbele.
Ila uwezo ukafika tu ukabadilisha kila kitu, afu kawaweka wachezaji, si unaelewa? Unaona kilichomfukuzisha kazi Romain Folz ilikuwa ni nini? Yaani ameingia kwenye timu akataka kubadilisha falsafa ya timu nzima.
Miongoni mwa
Tokeni kwenye 4-2-3-1 njooni mcheze 4-3-3. Pacome hamna kureceive mpira kwenye touchline, Pacome utakuwa unapigiwa mipira mirefu.
mirefu.
Sijui Mzize utakutana tu na mpira huko mbele. Kitu ambacho unamuona kocha huyu alifanya mistake moja tu, hakuwaelewa players. Yaani hapa ndiko ambako kocha umekuja kukosea kabisa. Yaani hawa ndio ambao wanataka wakupeleke kule ambako wewe unapahitaji. Asani, ukimfundisha mtu kitu asipoenda kukiapply, hiyo ni juu yake. Sio, unaelewa? Wewe unaonaga kiasi gani walimu wanajisikia vibaya mwanafunzi akifeli uwanjani? Yaani akifeli kwenye akiwa anasoma pale, kama afeli, so unaona namna gani ambavyo mwalimu anajisikia vibaya.
Anaumia, nimetumia nguvu nyingi sana.
Ila sio kwamba ambacho amekikuta hajamfundisha, no, amefanyaje?
Amemfundisha.
Amemfundisha. Kwa hiyo hata kwenye mpira kocha huwa anaamini naweza nikakupa kila kitu, kila kitu, lakini usipoingia ukaenda kutekeleza haina faida yoyote ya kile ambacho nimefanyaje?
Nimekufundisha.
Nimekufundisha. That's why timu inapobeba makombe tunampongeza kocha. Kwa nini tunampongeza kocha? Kwa sababu kila ambacho amewaambia wachezaji wameenda kukitekeleza vizuri uwanjani.
Uwanjani.
Ila tukikosa makombe pia tunakufukuza. Kwa nini tunakufukuza? Kwa sababu inaonekana kila ambacho umewaambia wachezaji wameshinda kukitekeleza vizuri uwanjani. Yaani ushajiuliza kwa nini wasimfukuze mchezaji sasa hata watatu, wanne, watano wakamfukuza, wanaenda kumfukuza kocha? Si unapata picha? Kwa hiyo sio kilichomfukuzia kazi Romain Folz sicho ambacho Manqoba atakuwa amekiona kwamba bwana, kama nitaingiza kila kitu kwa sasa hivi kipya, kwamba bwana sasa tunafanya hivi wote tunaingia ndani ya hichi kitu, it's very hard wewe kuweza kufanyaje kutoboa. Kwa hiyo lazima kwanza ufike waelewe players.
Kutoboa.